Taarifa kutoka huko Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, yani the United Nations Organization, inasema kwamba watu takribani 250,000 wakabiliwa na njaa huko nchini Somalia. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa huko nchini Somalia, nchi hiyo inakabiliwa na ukame mbaya zaidi kushuhudiwa ndani ya miaka 40 uliosababishwa na mvua kutonyesha kwa misimu minne, huku bei ya chakula katika soko la dunia ikizidi kuwa juu. Aidha, ripoti za mashirika ya kibinadamu yani FAO, WFP pamoja na UNICEF zinasema kwamba karibu nusu ya watu wanakabiliwa na kiwango kikubwa cha ukosefu wa chakula huko nchini Somalia, na inasema kwamba wako katika hatari ya kupata magonjwa ya utapiamlo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.